Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu kuhusu alama ya huruma, na leo hii nitazungumzia alama ya sita ya huruma ambayo ni kumfanyia wema jirani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran sura An-Nisa aya ya 36, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurba wal yatama والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم وما malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wala msimshirikishe na chochote, na wafanyieni ihsan wazazi wawili na jamaa na mayatima na maskini na jirani walio karibu na jirani walio mbali na rafiki walio ubavuni na msafiri aliyeharibikiwa na wale iliyomiliki mikono yenu ya kulia. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wenye kiburi wajivunao. Pia dada zangu katika imani, imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam an Aisha radhiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيوارثه. Yani imepokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakuacha Jibril kunihusia kuhusu jirani mpaka nikadhani yani atamrithisha. Haya dada zangu katika imani yanapatikana yani katika Sahih al-Bukhari mlango wa adab nambari 6014, na yamepokewa kadhalika na Imam Muslim katika kitabu Al-Wasila nambari 2624. Pia amesema Al-Hafidh mwanachuoni mkubwa Ibn Hajar, jina la jirani linachanganya Muislamu na kafiri na mwenye kufanya ibada na muasi na rafiki na adui na mgeni na mkaazi na mwenye manufaa na mwenye kudhuru na jamaa na mtu wa kando, yani na wa nyumba ya karibu na ya mbali. Na kuna kadhalika daraja nyingine ambayo ni bora katika vikundi hivi vyote kuliko nyingine, na daraja ya juu zaidi ni ile iliyokusanya sifa ya ujirani mwema na yani kipando kitulivu na makazi makunjufu. Dada zangu katika imani, kama yani haya ya dada zangu katika imani yametolewa na Imam Ahmad katika juzi yake ya 24 ukurasa wa 86. Dada zangu katika iman, anaendelea Ibn Hajar mwanachuoni huu mkubwa kusema kuwa kisha ile iliyo daraja kati ya kati ni ile iliyo na sifa nyingi na kuendelea mpaka kufikia jirani mwenye sifa moja. Dada zangu katika iman, haya yanapatikana katika Fathul Bari juzi ya 10 ukurasa wa 400 na 41 na 442. Dada zangu katika imani, hakika ya kuhurumiana kati ya majirani ni miongoni mwa sababu kubwa zinazopelekea na kuchangia kutulia kwa jamii na kushikamana na kueneza utulivu na amani. Na njia nyinginezo za kumfanyia wema jirani huyu ni kwanza kabisa kutahadhari, yani tahadhari ya kumfanyia nini ubaya. Hiyo ni njia ya kwanza ya kumfanyia wema jirani, ni kutahadhari kumfanyia nini ubaya, yani tahadhari ya kumfanyia ubaya. Dada zangu katika imani, katika nukta hii ambayo ndio njia ya kwanza kumfanyia wema jirani, imekuja tahadhari kali kabisa katika yani Uislamu juu ya kumfanyia ubaya jirani. Ana Abi Shuraih radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya Rasul Allah? Qala alladhi la ya'man jarihi yuwaiquhu. Yani imepokewa kutoka kwa Abi Shuraih radhiallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wallahi haamini, wallahi haamini, wallahi haamini. Kukaulizwa, yani masahabu akauliza, ni nani ewe Mtume wa Allah? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba wake, ambaye hamwamini jirani yake, yani hamwamini jirani yake, yani ile shari yake. Haya dada zangu katika iman, imepokewa na Imam al-Bukhari katika Kitabu al-Adab nambari 6018. Pia imekuja katika hadithi nyingine, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarihi. Yani kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yuamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi asimuudhi jirani wake. Na haya dada zangu katika iman imepokewa na Imam al-Bukhari katika Kitabu al-Adab nambari 6018. Amesema kadhalika Al-Hafidh, mwanachuoni huu mkubwa Ibn Hajar, katika kuelezea hadithi hii, haya ni kwa yule, yani hadithi hii imezungumziwa kulingana na Ibn Hajar anasema haya ni kwa yule mwenye iman, kwani amesifika kwa huruma kwa waja kwa ajili ya kusema mazuri na kujizuia kufanya maovu na pia kufanya mambo ya manufaa na kuacha yenye kudhuru. Haya dada zangu katika iman yanapatikana katika Fathul Bari juzi ya 10 ukurasa wa 446. Dada zangu katika imani, miongoni mwa vipimo vinavyotofautisha kati ya jirani mwema na jirani mwovu ni zile hisia anazokuwa nazo jirani kwa jirani yake. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala rajulun linabiyyin sallallahu alayhi wasallam kaifa li an alam idha ahsantu au idha asa'tu qala idha sami'ta jiranik yaquluna qad ahsantu faqad ahsanta wa idha sami'tuhum yaquluna qad asa'tu faqad asa'ta. Yani imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alisema, yani alisema mtu kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitajuaje kama nafanya wema ama ubaya kwa jirani yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ukisikia majirani wako wanasema umefanya vizuri, basi hakika umefanya vizuri, na ukiwasikia wanasema umefanya vibaya, basi ujue umefanya ubaya. Haya yamepokewa na Imam Ahmad, dada zangu katika imani, katika juzi ya 6 ukurasa wa 357, na kadhalika Ibn Majah, imepokewa na Ibn Majah katika kitabu cha Zuhud nambari 4223. Dada zangu katika imani, wema wa pili wa kumfanyia jirani ni kulinda heshima yake. Dada zangu katika imani, imekuja katika hadith an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayi dhanbi a'zam 'inda Allah qala an taj'al Allah nidan wa huwa khalqik qalat inna dhalika la'azim qultu thumma ayi qala an taqtul waladik takhafu yut'imu ma'aka.
Qala thumma ayi qala an tuzani khalilatu jarik. Yani imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu amesema, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam dhambi gani kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema ni kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala anamshirika naye amekuumba. Nikasema hakika ya hilo ni kubwa. Nikauliza kisha lipi? Akasema ni kumuua mtoto wako kwa kuogopa ale na wewe. Akasema kisha ipi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuzini na mke wa jirani yako. Haya dada zangu katika imani, imepokewa na Imam Al-Bukhari katika kitabu cha tafsir nambari 4477, na kadhalika imepokewa na Imam Muslim katika kitabu Al-Iman nambari 86. Dada zangu katika imani, bali amejalia kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam yani kuvunja heshima ya jirani kuwa ni uovu wake, yani uovu wake ni mara mbili zaidi. Yani kuvunja heshima ya jirani ni uovu, yani uovu wake ni mara mbili zaidi. Dada zangu katika iman, an Miqdad ibn Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabihi ma taquluna fi zina qalu, yani imepokewa kutoka kwa Miqdad ibn Aus radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaambia maswahaba wake, mnasemaje kuhusu zina? Wakasema haramahu Allahu wa rasulahu fahuwa haramun ila yaum alqiyama, yani ameiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi nayo ni haram mpaka siku ya Kiyama. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li an yazni ar-rajul bi'asharati niswatun aisir alayhi min an yazni bimra'at jarihi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba wake, kuzini mtu na wanawake 10 ni rahisi zaidi kuliko kuzini na mke wa jirani yake. Qala faqul ma taquluna fi sariqa qalu haramaha Allah wa rasuluhu wa hiya haramun. Qala li an yasriq rajul min 10 abyatin aisir alayhi min an yasriq min jarihi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwauliza maswahaba wake, mwasemaje kuhusu kuiba? Wakasema Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam wameharamisha, basi kuiba ni haram. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaambia maswahaba wake, kuiba kutoka katika nyumba 10 ni rahisi kuliko kuiba kutoka katika nyumba ya jirani yake. Haya dada zangu katika imani, yametolewa na Imam Ahmad katika juzu yake ya 39 ukurasa wa 277. Dada zangu katika imani, wema watatu wa kumfanyia jirani ni kumjulia hali. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma amana bi man bata shab'an wa jarihi jai'a bijambihi wa huwa ya'lam bihi, yani hajaniamini mimi yule ambaye atalala akiwa ameshiba na jirani yake karibu yake ana njaa, yuwajua juu ya hali hiyo. Haya dada zangu katika iman, yametolewa na Tabarani katika Kabir na Albani akaisahihisha katika silsila sahiha nambari 149. Dada zangu katika iman, wema wa nne wa kumfanyia jirani ni kumuunga kwa kumpa zawadi. Dada zangu katika imani, kupeana zawadi ni sababu kubwa kati ya sababu ya kuunga na kuutilia nguvu misingi ya kimapenzi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadu tahabu, yani peaneni zawadi mtapendana. Haya yamepokewa na Imamu al-Bukhari katika kitabu chake cha Adab nambari 594, na kama ilivyokuja kadhalika katika hadithi ya Abi Dhar radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Dhar idha tabakhta mirqatan faakthir maaha wataahadu bijiranik. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Dhar, ewe Abu Dhar, ukipika mchuzi basi ongeza maji yake na umpe jirani. Haya yamepokewa dada zangu katika iman na Imam Muslim katika kitabu chake cha Birrul Wasila nambari 2626. Amesema dada zangu katika iman Ibn al-Hajar, mwanachuoni mkubwa, maneno haya yana mafungamano, yani katika kuelezea zaidi hadithi hii anasema Ibn Hajar, maneno haya yanafungamana na ibara ya kwamba mupeane zawadi na yani kupeana zawadi, yani kumeashiriwa juu ya kufanya wingi, yani tuashiria, yani kunaashiria kufanya wingi ya kupeana zawadi hata kama ni kitu kidogo, na pia vile vile yani kuikubali. Kisha akasema na katika hadith kadhalika kuna kuhimizwa juu ya kupeana zawadi hata kama ni kitu kidogo, kwa sababu ya kingi si rahisi kupatikana kila wakati, na hiki kidogo kikiendelea, yani kinakuwa kikubwa, na kuna ndani yake kadhalika kuleta mapenzi na kuondoa kujikalifisha. Haya dada zangu katika iman yanapatikana katika Fathul Bari juzi ya 5 ukurasa wa 198. Dada zangu katika iman, ama wema watano wa kumfanyia jirani ni kusaidiana naye katika taa. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: كنت أنا وجار لي من الأنصار من بني أمية بن زيد، وهي من عوالي المدينة، وكنا نتناوب النزول على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ينزل يوما وأنزل يوما، فإذا نزلت جئته بخبر ذلك اليوم من الوحي وغيره، وإذا نزل فعل مثل ذلك. Yani imepokelewa kutoka kwa Umar bin Al-Khattab radhiallahu anhu amesema, nilikuwa mimi na jirani yangu katika Maansar kutoka kabila la Bani Umayya bin Yazid, na ni katika makabila ya juu hapa Madina. Ilikuwa tukipishana zamu kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akienda siku moja nami nikienda nyingine. Ikiteremka sura humjulia, yani humjilia kwa habari ya siku hiyo kutokana na wahi na mambo mengine, na akienda yeye hufanya hivyo hivyo. Haya yanapatikana dada zangu katika imani. Yamepokelewa na Imam Al-Bukhari katika kitabu chake cha Ilm nambari yani 89. Dada zangu katika iman, majirani kusaidiana wao kwa wao ni mlango mkubwa sana katika milango ya khair, kwani yatanasihiana na yani kukumbushana, na watakuwa na umuhimu juu ya kuwachunga, watakuwa na umuhimu juu ya kuwachunga ndugu zao, na lililo muhimu zaidi, yani wenye ilmu wawe na majukumu yenye manufaa katika kuwaelekeza jirani zao na katika kuongeza, yani kuongoza jamii zao. Pia la muhimu zaidi, yatupasa kutambua ya kwamba yule jirani asiyekuwa Muislamu ana haki moja kwetu, naye ni haki ya ujirani, kukaa nao kwa wema, kuamiliana nao kwa wema na kuwafanyia ihsan isiyovuka mipaka ya dini yetu. Shukran jazila. Wa barakallahu fikum, na tutaendelea na alama za huruma sehemu ya 6.